Kitu ambacho kimefanya Kiswahili kwanza kimefika katika hali kipo sasa. Jambo la kwanza ambalo naweza sema ni kwamba kuna njia nyingi za kuboresha lugha ya Kiswahili katika shule za upili. Jambo la kwanza kabisa ni kuboresha insha. Tumegundua kitu kimoja ni kwamba wanafunzi wana mtazamo finyu sana kuhusu insha, kwa sababu alama ni 40 tu ambazo zipo na zinazidi kuwepo katika mtihani, na wanaangazia sana katika karatasi ya pili na ya tatu. Lakini kitu kimoja nataka kutaarifu wenzangu ni kwamba insha ndo msingi wa kila jambo. Ukiwa mwanafunzi wewe si mpevu katika insha, itakuwa kizungumkuti sana kuweza kwenda mbele.
Naam.
Na sasa swali ni hili, mwanafunzi huyu ambaye shule ya upili atafanyeje katika afiki malengo hayo? Jambo la kwanza ni msamiati. Tumegundua watu wengi wanachukulia kwamba kila neno ni sawa tu na wana mazoea ambayo ni mabaya sana. Unapata mtu anasema namna gani? Ah, bwana hii amezoea kusema tu mtu tu bila kujua kwamba kuna visawe vyake.
Naam.
Ubora wa kitu ni kutumia lugha ya mnato. Vile kaka anavyotumia lugha yake hapo, unasema bwana, unasema kweli hapa kuna lugha.
Aha.
Lakini sasa ukiandika kitu kwa lugha ya kawaida, utakuwa mtu wa kawaida sana. Eti mtu alinitembelea, mtu namna gani? Na maneno mengi chungu zima yapo ya kuweza kuyatumia visawe vyake. Kuna dinasi, kuna mauluku, kuna mja, haya yote yapo. Sasa wewe unaanza kuandika moja kwa moja, mtu akanitembelea nyumbani. Kuna kiamboni waweza tumia. Ha bwana, sasa unajua nikaingia kwa bafu nikaoga. Ukaoga namna gani? Kuna mengi tu, niliingia kwa maliwatoni nikakoga. Sasa inaonyesha wewe ni mpevu wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo kitu ambacho